Jengeni urafiki na watoto, chezeni nao rede, walimu. Sio mwalimu umefika ofisini umejikaa umejikunguta kama unaumwa ugonjwa wa ngedere. Changamka. Changamkeni. Nendeni siku gani wana michezo? Kazi. Ijumaa, siku hiyo mwalimu, vaa suruali yako nzuri. Usivae vile vya kuogelea vile wanavivaaga akina nani Gigimani. Vaa kisuruali chako kizuri raba, nenda siku hiyo shuleni. Ruka na watoto rede, cheza rede, cheza netiboli, wachangamsha, jenga nao urafiki. Cheza nao nani ile mnahitaji ile ya kupanga mawe mna nini. Iko wanacheza nini? Mdako, cheza nao mdako. Wakati mwingine unamfanyia investigation hajui. Hivi unaishi na nani? Mimi naishi na nani? Nani wanakusumbua hapa shuleni? Mwalimu fulani. Una mwalimu anakwambia hiyo unajenga nao ushoga. Yaani unajenga nao urafiki sana wanafunzi. Hiyo inawasaidia. Wanakuwa huru. Wakati mwingine tenga muda, kaa na wasichana kule shuleni, darasani, piga nao story. Kuna wengine wanapevuka yale mabadiliko, unajaribu kwa jinsi gani. Wanaume kaeni na vijana wakati wa break, ukiona wavulana wamekaa, nenda pale upige story nao, kama una socialize, unapiga na hata mimi hapo. Wakati mwingine naamua tunakaa pale na wananchi na wanasema huyu hana kazi. Sio kwamba sina kazi, ndo napalilia kibarua changu, ndo kazi niliyopewa. Kwa hiyo na mimi niwaombe sana walimu. Najua mazingira ni magumu. Mwingine anasema sasa nyumbani nawaza kusema nipate muda wa kukaa na huko. Naenda mbali. Hapana, ndo kazi yenyewe hiyo. Ni sehemu ya kazi yako kuiboresha. Na wale ndo wanakuombea baraka. Ushirikishwaji wa mtoto. Lazima mnakaa naye mnaongea. Kila mtu ana haki ya kushirikishwa jambo lake. Usiwaambie tu, na nyinyi ni walimu mnawajua. Mwanafunzi mwingine anaweza kuwa unaona anapata zero, anapata zero. Sasa kaa naye, kwa nini unapata zero? Msikilize. Pata muda, hata kati ya wanafunzi 100 ukatoka na wako wale very bright, ukasema hawa 10 naenda nao, watakuwa mfano kuliko kuacha wote wakapotea. Maslahi ya mtoto pia ni muhimu sana. Tunajua kuna changamoto long distance, wanatembea mwendo mrefu sana, mrefu mno baadhi ya shule, lakini shule zinaendelea kujenga kata kwa kata, tunajitahidi sana. Mimi niwaombe sana, hii kazi ni ngumu ya walimu, lakini nyie kutokana na serikali imewafundisha, imewapa ujuzi, imewapa fursa. Kuna watu ambao walimu nimemaliza nao mpaka leo wanatafuta kazi. Yeye ni mashahidi. Mimi nimemaliza chuo 2015 mpaka leo kuna wenzangu wako mtaani. Mimi nilianza kwa kujitolea mwaka mmoja na miezi 6 natembea kwa mguu. Wengine wananiambia, nini nikaangalie TV nyumbani. Kujitolea, wewe mna sina. Nakwambia twende. Mimi siendi bwana. Natoka zangu Tungi hadi sisemi pale Lumumba. Tunasema wanaita vijana wa Lumumba. Na mimi ndio nilikuwa Lumumba. Unafanya kazi yako, jioni narudi. Leo niko hapa. Wewe wenzangu wanajuta sana. Wanasema tungejua tukaenda na mshikaji. Lakini lazima ufikie malengo yako. Mtusaidie sana, sana sana. Mimi niwahakikishie afisa elimu pamoja na dadangu Mariamu. Mimi kwa upande wa walimu, kila ambacho kiko ndani ya uwezo wetu tutashirikiana nao kwa asilimia 100. Sana. Na nilikuwa nasema kuna yale zile shida za jumla, lakini kuna ile shida ya moja moja. Sio kwamba na hela, hata ushauri wewe njoo pale bwana DC, naomba nije tuongee. Naona jambo wengi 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 wako wamekuja na ushauri sana. Tuna share kwa idea bwana, moja mbili tatu, lakini kuna maisha baada ya ualimu. Huku kuna maeneo wanauza 300,000, 200,000, nunua. Weka miti yako pale, weka kibanda, weka kuku. Fugeni kuku, tunawasaidia. Ukiwa na kuku wako 15, Disemba pale unaweka kama mbuzi kumwe na shida, unauza kuku wako watano 20,000 20, 15,000. Usiuze kama una haraka unaenda ununue maji kuja kuzima nyumba. Yaani mteja akija unamwambia tu 15,000 au 20. Sikuwa na mpango wa kuuza, lakini kwa heshima yako tu basi. Huko unatembea, basi nipunguze, nasema shilingi ngapi? 10,000, nasema hapana. Siku nyingine. Lakini Mungu anasema kanunue huyu mtu anisaidia shida zangu. Fugeni, mimi nawaambia. Kama nilivyosema, jengeni urafiki na watoto, chezeni nao rede, walimu. Sio mwalimu umefika ofisini umejikaa umejikunguta kama unaumwa ugonjwa wa ngedere.
Changamka, changamkeni, nendeni siku gani wana michezo Ijumaa, siku hiyo mwalimu, vaa suruali yako nzuri, usivae vile vya kuogelea vile wanavyovaga akina nani Gigimani. Vaa kisuruali chako kizuri raba, nenda siku hiyo shuleni, ruka na watoto rede, cheza rede, cheza netiboli, wachangamsha, jenga nao urafiki. Cheza nao nani ile mnahitaji ile ya kupanga mawe mna nini, nilikuwa nacheza nini mdako, cheza nao mdako. Wakati mwingine unamfanyia investigation hajui. Hivi unaishi na nani? Mimi naishi na nani? Nani wanakusumbua hapa shuleni? Mwalimu fulani. Una mwalimu anakwambia hiyo mnajenga nao ushoga. Yaani unajenga nao urafiki sana wanafunzi. Hiyo inawasaidia. Wanakuwa huru. Wakati mwingine tenga muda, kaa na wasichana kule shuleni, darasani, piga nao story. Kuna wengine wanapevuka yale mabadiliko, unajaribu kwa jinsi gani. Wanaume kaeni na vijana wakati wa break, ukiona wavulana wamekaa, nenda pale upige story nao, kama una socialize, unapiga na hata mimi hapo. Wakati mwingine naamua tunakaa pale na wananchi na wanasema huyu hana kazi. Sio kwamba sina kazi, ndo napalilia kibarua changu, ndo kazi niliyopewa. Kwa hiyo na mimi niwaombe sana walimu. Najua mazingira ni magumu. Mwingine anasema sasa nyumbani nawaza tena nipate muda wa kukaa na huko. Naenda mbali. Hapana, ndo kazi yenyewe hiyo. Ni sehemu ya kazi yako kuiboresha. Na wale ndo wanakuombea baraka. Ushirikishwaji wa mtoto lazima mnakaa naye mnaongea. Kila mtu ana haki ya kushirikishwa jambo lake. Usiwaambie tu, na nyinyi ni walimu mnawajua. Mwanafunzi mwingine anaweza kuwa unaona anapata zero, anapata zero. Sasa kaa naye, kwa nini unapata zero? Msikilize. Pata muda, hata kati ya wanafunzi 100 ukatoka na wako wale very bright, ukasema hawa 10 naenda nao, watakuwa mfano kuliko kuacha wote wakapotea. Maslahi ya mtoto pia ni muhimu sana. Unajua kuna changamoto long distance, wanatembea mwendo mrefu sana, mrefu mno baadhi ya shule, lakini shule zinaendelea kujenga kata kwa kata, tunajitahidi sana. Mimi niwaombe sana, hii kazi ni ngumu ya walimu, lakini nyie kutokana na serikali imewafundisha, imewapa ujuzi, imewapa fursa. Kuna watu ambao walimu nimemaliza nao mpaka leo wanatafuta kazi. Yeye ni mashahidi. Mimi nimemaliza chuo 2015 mpaka leo kuna wenzangu wako mtaani. Mimi nilianza kwa kujitolea mwaka mmoja na miezi 6 natembea kwa mguu. Wengine wananiambia, nini nikaangalie TV nyumbani. Kujitolea, wewe muda sina. Nakwambia twende. Mimi siendi bwana. Natoka zangu Tungi hadi sisemi pale Lumumba. Tunasema wanaita vijana wa Lumumba. Na mimi ndio nilikuwa Lumumba. Unafanya kazi yako, jioni narudi. Leo niko hapa. Wewe wenzangu wanajuta sana. Wanasema tungejua tukaenda na mshikaji. Lakini lazima ufikie malengo yako. Mtusaidie sana sana sana. Mimi niwahakikishie afisa elimu pamoja na dadangu Mariamu, mimi kwa upande wa walimu kila ambacho kiko ndani ya uwezo wetu tutashirikiana nao kwa 100%. Sana. Na nilikuwa nasema kuna yale zile shida za jumla, lakini kuna ile shida ya moja moja. Sio kwamba na hela, hata ushauri wewe njoo pale bwana DC, naomba nije tuongee. Naona jambo wengi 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 wako wamekuja na sana. Tuna share kwa idea bwana, moja mbili tatu, lakini kuna maisha baada ya ualimu. Huku kuna maeneo wanauza 300,000, 200,000, nunua, weka miti yako pale, weka kibanda, weka kuku. Fugeni kuku, tunawasaidia. Ukiwa na kuku wako 15, Disemba pale unaishi kama mbuzi kumbe na shida, unauza kuku wako watano tu 20,000 20, 15,000. Usiuze kama una haraka unaenda ununue maji kuja kuzima nyumba. Yaani mteja akija unamwambia tu 15,000 au 20. Sikuwa na mpango wa kuuza, lakini kwa heshima yako tu basi. Huku natembea, basi nipunguze, nasema shilingi ngapi? 10,000, nasema hapana. Siku nyingine. Lakini Mungu anasema kanunue huyu mtu anisaidia shida zangu. Fugeni, mimi nawaambia,